Kama mnakumbuka msikiti mbalimbali mnakuwa mnachagua kila mwezi. Kwa hiyo shekhe alikuwa anasimamia. Kwa naomba nimpe nafasi kwanza yeye atupe nasaha zake.
Kwanza nishukuru UMATA kwa kuona kwamba hapa kwenye kituo chetu hiki panafaa kufanyia jambo hili adhimu, jambo kubwa. Tunawashukuru kwa hilo na tuendelee kushirikiana katika jambo kama hili la umoja. Asubuhi wakati nilipofika hapa, wakati nafungua, nilizungumza umuhimu wa umoja, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye moja kati ya maneno yake katika kusisitiza umoja alisema, innal mu'mina lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'daha ba'da, hakika ya mu'min na mu'min kama jengo moja, jengo linashikamana sehemu na sehemu, ndio jengo linakuwa kamili. Kwa hiyo unakuta kumbe umoja uko katika Uislamu, japokuwa sisi wenyewe tunaona kwamba umoja uko watu wengine. Sasa kama kuna umoja sehemu tofauti tofauti, kuna umoja wa kina mama, umoja wa kina baba, sio umoja wa watu wa kutoka kusini, yote ni lakini asili yake yote ni i'tisam, kushikamana. Watu wenyewe wanatoka Iringa, lakini hapa wamekutana, wanajiona kama wageni, lakini wameona kwamba ili tukae vizuri hapa lazima tutengeneze umoja wetu. Wanaitwa umoja wa watu wa Iringa au umoja wa watu wa Mbeya. Yote haya unayakuta ndani ya Uislamu. Kwa hiyo Waislamu ni kwamba moja kati ya vitu muhimu vya kuangalia sasa hivi tuendelee kushikamana, kwa sababu ndio silaha pekee. Mimi ninaamini kwamba ndani ya umoja tukishikamana, tuache zile ikhtilafu zetu zile, wallahi tutafanya mambo makubwa zaidi. Moja kati ya mashehe zetu siku za nyuma alitembelea hapa msikiti wa Kingo. Alipotembelea hapa, moja kati ya vitu alivyokuwa ametuachia, alituachia sema kwamba shikamaneni, mtakapokuwa mmeshikamana basi ni kwamba mtahakikisha mtafanya vitu ambavyo hata Morogoro inaweza ikatambua. Maneno haya waumini wa msikiti wa Kingo wameyafanyia kazi. Kufanya kazi kivipi? Kuhakikisha ni kwamba watu wote tulikuwa ni wamoja, tuache kule Ansari Sunna, si Ibadhi, si tukasema kwamba sisi wote kwa sababu ni waumini wa msikiti wa Kingo tuwe wamoja. Na ni kweli, hata katika kamati yetu, kamati ya ujenzi, mle mna makundi yote unayojua wewe. Sallu ala nabi. Hii kuonyesha kwamba kumbe tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya haya. Leo tuko ndani ya jengo hili kwa kufuata hilo tulikuwa tumeachiwa na shekhe wetu, na bado yu hai, lakini moja kati akasema maneno mengi, lakini sisi tulichukua lile lile moja. Kwa hiyo tunakuta ni kwamba kumbe umoja ni kitu muhimu sana, na hasa ukianzia kule chini kabisa kwenye misikiti kule, ukishakuwa na umoja kule, wallahi tunafika mbali sana. Siku za nyuma, wakati marhum shekhe wetu Shekhe Muhammad Kairo aliyemtuma kijijini kwenda, kuna watu walikuja walikuwa wanataka waende wakafunguliwe Ijumaa. Wakati wanakuja wakamwambia shekhe, tumekuja hapa tunataka uende ukatufungulie Ijumaa. Shekhe akasema kwamba sawa, lakini kwanza nataka nione huko, je, huo msikiti unafaa kuwa kufunguliwa Ijumaa? Maana si kila msikiti unaweza kufungua Ijumaa, misikiti mingine ni kwamba haina sifa. Basi aliponituma nilipofika kule, baada ya kutembea pale, nikawaachia neno moja, nikawaambia nyinyi hapa msikitini, miongoni mwa matatizo ambayo tunayopata si Waislamu, tunachangishana sisi tu hapa tunauswali. Sasa hili ni tatizo, mtu anakuja kuswali mwingine ana mambo yake, ana mambo mengi tu kwa ajili ya kuja kumlilia Allah. Sasa wewe utataja aya za Makka na za Madina, mtu hana kitu, si asiyetoa hivi na hivi na hivi. Sawa, mtu anatamani atoe, lakini hana.
Nikawaambia pale sasa, nyinyi hapa kijijini mbona Waislamu wako wengi? Hebu zunguka zunguka nyumba moja baada ya nyingine. Ndio hilo neno la tablighi lilikotokea, si ndio? Nikamwambia hebu zunguka, hakikisha unakwenda kila umemjua ni Muislamu, hata kama mlevi, muda kuwa ni Muislamu, mwendee bwana, wewe ni Muislamu mwenzetu na tunakujua, pale tuna jengo pale, tunataka kuendeleza harakati zetu pale msikitini, tunataka kujenga msikiti, kwa hiyo tunahitaji mchango wako. Wallahi hivi ninavyozungumza sasa hivi wale watu wanaswali Ijumaa. Sallu ala nabi. Hii kuonyesha nini? Itisamu inavyohitajika. Kwa hiyo mimi niwashukuru UMATA kwa kuteua hapa kwamba pawe ni mahala pa kuweza kufanya jambo hili, lakini tuko pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie kheri